Hatimaye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania limeisajili na kuitambua rasmi dawa ya 4A9 kwa lengo la kumpa fursa TR Msigwa kuitangaza dawa hiyo kwa manufaa ya Watanzania na Afrika kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mtafiti TR Msigwa amesema kitendo cha baraza hilo kuisajili dawa hiyo kwa namba TZ 17TM 0007 ni faraja kubwa kwa Watanzania, kwani licha ya kusaidia Watanzania kiafya, lakini pia itakuwa ni fursa pekee kutoa ajira kwa vijana nchini. Amesema mpango wake sasa ni kuhakikisha anatoa ajira kwa Watanzania, ambapo atakuwa na mwakilishi mmoja kila wilaya kwa nchi nzima, kitendo ambacho kitasaidia kupunguza tatizo la ajira kwa vijana ambao atakuwa na kazi kubwa kusambaza na kuitangaza dawa hiyo. Amesema dawa hiyo ya 4A9 ambayo inaimarisha kinga ya mwili na kusaidia kutibu kisukari, shinikizo la damu na maradhi mengine, baada ya kusajiliwa atahakikisha inasambazwa kila wilaya kwa nchi nzima na nje ya Tanzania. TR Msigwa amesema dawa hiyo baada ya kupata mafanikio makubwa nje ya Tanzania, kwa kupata usajili huo kutasaidia kupata mafanikio zaidi nchini Tanzania na kuwataka Watanzania kumuunga mkono katika juhudi zake za kuhakikisha 4A9 inatambulika na kuisaidia jamii.
Kwa hili ningependa mlichukue na muwajulishe Watanzania kuwa sasa dawa ya 4A9 imekuwa ni dawa salama kwa maana imesajiliwa. Ilikuwa dawa salama, lakini changamoto ya kusajiliwa imevuka. Kwa hiyo tunashukuru dawa imesajiliwa. Hili ni jambo ambalo ningeomba mwe mabalozi wazuri kutufikishia kwa Watanzania wenzetu na nje ya Watanzania waliokuwa ndani ya mipaka yetu. Ilikuwa nukta ya kwanza, lakini nukta ya pili ni kuwapongeza wale wote tuliokuwa nao katika safari hii ambayo imechukua miaka mingi sana. Tunawashukuru kwa uvumilivu wao, tunawashukuru kwa ushauri wao, lakini tunawashukuru kwa hatua tuliofikia sasa. Kwa hiyo umuhimu ni namna gani tunaweza tukawaomba Watanzania namna gani ya kushirikiana nao katika safari ya kuitangaza 4A9 ndani na nje ya mipaka yetu. Dhamira yetu ni kuhakikisha 4A9 inafika kila wilaya katika taifa letu. Mtanzania yeyote aliyokuwa ndani ya Tanzania aweze kuijua na aweze kuitumia. Ni dawa yenye uwezo wa kuimarisha kinga, na kinga zinavyoimarika mambo mengi hupata ufumbuzi katika safari ya afya. Kwa hili ni jambo ambalo ningependa kulizungumza, nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu ambayo ni muhimu ni kutengeneza utaratibu wa kushirikiana baina ya sisi na wale tutaokuwa tunashirikiana nao. Utaratibu wetu utakuwa ni mtu aijue vizuri 4A9, na akishaijua 4A9 atakuwa balozi mzuri kuwa mwakilishi wa 4A9 katika kila wilaya kwa kufundishwa na kuitetea na kuizungumza na kuitangaza. Kwa hiyo tutatumia vyombo vya habari mbalimbali vya ndani na nje na njia zingine za kuitangaza 4A9. Lakini 4A9 ni maarufu nje ya nchi, kama Zambia ni maarufu, Zambia, Omani ni maarufu, Dubai ni maarufu, Malawi ni maarufu. Ninashukuru sasa tumepata na kwetu imepata usajili, kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri.
Hata hivyo, TR Msigwa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwatia moyo wa Tanzania katika kuanzisha viwanda, ambapo licha ya kuwa na kiwanda kidogo ambacho kinazalisha dawa hiyo ya 4A9, kwa sasa ameshanunua eneo la ekari 2 wilayani Kibaha mkoa wa Pwani kwa lengo la kujenga kiwanda kikubwa kitakachozalisha dawa hiyo na kuongeza ufanisi zaidi. Amesema baada ya kupata usajili huo Oktoba 20 mwaka huu, anatarajia kuanza safari ya kuitambulisha dawa hiyo ya 4A9 nchi nzima, akianzia Makambako mkoa wa Iringa, Mbeya, Mtwara, Lindi, Pemba na Unguja na kisha kurejea jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza kwa Watanzania ni kutuunga mkono. Kutuunga mkono. Kiwanda chetu ni kidogo ambacho kinazalisha dawa hii, lakini tumeshaandaa utaratibu wa, tumeshapata heka 2 Kibaha pale. Tunatarajia kutengeneza kiwanda kikubwa, mambo yakiwa mazuri, ambacho kitakuwa kina kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza Ni kuzalisha dawa ambazo zinatokana na miti na kuwasaidia wale wenye uwezo, hawana uwezo lakini wana dhamira ya kutengeneza dawa na kuwatafutia soko ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hili ni kitu muhimu ambacho ningependa kukizungumza watu wakifahamu. Lakini mwisho nimshukuru sana kwa dhati, tofauti na itikadi ya kisiasa, katutia moyo sana kiongozi anayotawala sasa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuhamasisha. Safari ya ndoto yangu ya kuwa na kiwanda naiona sasa inakwenda kukamilika kwa kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kinaweza kikasaidia Afrika tofauti na hichi tulichokuwa nacho. Safari ya hichi inaweza ikatupelekea mbali zaidi kutokana na jinsi tunavyoamini na safari ilivyo katika safari yetu ya ufumbuzi wa kuitatu, yani safari yetu ya kuieneza dawa ya 4A9 ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na nitaanza safari 4A9 itaanza kutangazwa, kusambazwa rasmi Tanzania tarehe 20, na mimi nitaanza safari kwenye mikoa ya, nitaanza Makambako, nitakwenda Mbeya, nikitoka Mbeya nitakwenda Mtwara, nikitoka Mtwara nitakwenda Lindi, nikitoka Lindi nitakwenda Pemba, nikitoka Pemba nitakwenda Zanzibar, nikitoka Zanzibar nitarudi Dar es Salaam kwa mapumziko, na tutaanza kukusanya ushuhuda wa kazi tulioifanya na kuonesha. Sisi hatutokuwa na clinic, hapana, tutakuwa na maduka na tutakuwa na mawasiliano mazuri na maduka ya dawa. Tunazalisha kutoka kwenye kiwanda chetu, tunawapelekea wenye maduka na wao wanasambaza.
Kwa kusajiliwa kwa dawa hii ya 4A9, vijana kote nchini hawana budi kuchangamkia fursa hii.